Ehe, bora nilipokukuta. Tena nilikuwa nakuja kwako. Umenielewa?
Kuna nini tena kaka?
Hebu tulia. Sawa wewe. Nataka uniambie wewe ni mganga au ni tapeli?
Hapana, mimi sio mganga.
Kumbe ni nani?
Sio mganga kaka.
Wewe sio mganga, kumbe ni nani?
Njaa tunatuponza ndio mtu anafanya nini kwa mganga.
Sasa kama ni njaa, kwa nini unafanya kazi za uganga na unatapeli watu na unabaka wake za watu?
Njaa ndio inasababisha mpaka mtu anajifanya kuwa mganga.
Pumbavu wewe. Nitakuja kukuua mimi. Kenge wewe. Nitakukita guu mimi. Pumbavu ndio.
Mama mdogo, nimekumbuka. Kuna kitu nataka nikuulize.
Swali gani uliza?
Hivi unajua kinachoendelea kwa familia ya mzee Darwesh?
Najua huyo hao walikutana huko na Uzuri. Wakaambizana huko, wakaja hapa ndo wakanitulia huo mzigo.
Eti nasikia siku hizi Uzuri amekuwa chizi.
Mimi sitaki hata kujua mambo yao. Yaani haya mambo ya Uzuri sitaki kabisa yaani toka wamenitimua kwenye msiba. Sijakanyaga tena nyumbani kwao na sihitaji hata kukanyaga.
Kwa ndio kuniambia tangia msiba umeisha hujawahi kwenda.
Hata hamu ya kwenda na wala ya kuyasikia hayo yanayotokea huko. Mimi mchawi nikafanya nini? Hivyo walivyokanitimua uliona na mapanga juu kwa juu juu kwa juu. Hadi yao wenyewe hapa kapigiwa simu kashaondoka Oman. Hayupo hapa kota.
Kwa arudi tena.
Ndio kashaenda kufanya kazi tena naye kaenda kujitafutia maisha yake, arudi hajafanya nini? Mimi mchawi tena nimebaki hapa. Wao sina la kufanya, sina mbele wala nyuma. Wao ya kwao yanawaendea kila siku, mchawi yule, mkokoya mchawi, mkokoya mchawi.
Sawa, itakuwa ni lazima mama yake anamsumbua.
Atajijua mwenyewe bwana, mimi sitaki tena tusiongelee mambo hayo, ongelea mambo mengine. Ah, na wewe.
Alafu bibi, mimi nije kwako nimeshakuja, nataka utafute kazi na maisha kama ya kwako.
Ehe. Haya tena mimi ndio wakukaa na watu. Kesho mchawi. Wala haina shida. Kazi tu. Kazi mimi nitakutafutia. Na tuseme tu umeshapata. Maana hapa kuna mzee nani, mzee Bakari alikuja jana hapa akawa anataka mfanya kazi. Kwa vile ngoja nikamuulizie baadaye kazi utapata, lakini mimi ninachohitaji kutulia. Nyinyi watoto mnaotoka kijijini mkishafika hapa, mkimwona huyu basi ngongu ngongu ngongu, amtulii. Mimi ninachohitaji kutulia. Maana wakikuona uzuri weupe watosha Mwarabu, pikipiki zitakuwa ziishi huko utakwenda kufanya kazi huko. Maana mabodaboda wanasumbua wakiona mtoto wa watu nzuri. Karibu, twendeni ndani. Yaani nyie.
Laje vipi?
Fresh, unajua
Kama kahawa huonekani.
mambo ya
Mambo mengine?
Unajua harakati za mtu mweusi.
Majuzi kati hapo umenipigia simu ukanieleza kwamba kuna jambo nataka kwenda kulifanya kwa nani? Kwa Mary. Ah, ulifanya jambo gani?
Oya, yule demu kanileta miausho juu Nova yule. Yaani kanileta miausho yule demu. Mimi nimeuza roho kwa ajili yake rafiki yangu. Eh? Nimefanya tukio kubwa, afu eti malipo yake kwenye jamii buku mbili. Afu sio makubaliano yetu. Unajua nilichofanyia nini?
Kwa nimeenda kumletea mtiti nyumbani kwake. Mimi kisa nimemchomolea kisu.
We, usiniambie.
Nimemtikisa. Unaonaje? Nisamehe, sije nini? Dakika mwisho ndo kidogo ile roho ya huruma ikaanza kunijia. Sasa unajua hapa mimi nikafikiria serikali, nikasema serikali wapo. Naweza nikafanya tukio hapo mimi nikapotelea ndani.
Jambo lilofanya mwanangu amefanya jambo zuri sana. Na ungehakikisha hata ungemuua kabisa yule demu. Ili likawa funzo kabisa kwa wanawake wengine kuchezea hisia zetu sisi.
Eneo. Unajua umezingua kabisa. Sasa sijategemea kabisa kwa utanishauri kama huo. Ningemuua. Sasa hivi mimi ungeniona hapo.
Lakini hujakosea. Analopanga mwanadamu Mwenyezi Mungu pia analipangua. Kwa hiyo hujakosea mwanangu, uko sehemu salama.
Ah, wewe na wewe.
Kweli mwanangu, mimi nawahi.
Ushamisi vitu vyako, mimi sitakuelewa wewe.
Mimi nawahi bwana.
Baridi poa.
Poa. Poa.
Shamsa, nimesikia maneno mtaani kwamba mume wako alikuwa anampiga mganga wa kienyeji. Na isitoshe alikuwa anaongea maneno makali sana. Alafu cha kusikitisha cha ajabu, nakumbuka mume wako alishawahi kutufumania kwako. Hivi hii imekaaje Shamsa? Au unanisaidiaje? Tunafanyaje Shamsa? Kwa sababu siko sawa.
Binafsi unavyoniona huu mguu hapa,
Ndio.
nashindwa hata nianzie wapi. Yaani ametoka nyumbani amekasirika, ashauriki, yaani ameondoka ameghadhabika. Sasa hizo tetesi unazoniambia umezisikia mtaani, mimi binafsi sijazisikia, ila wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuniambia, na ndio maana mimi nimekimbilia hapa kwako kuja kukuambia haya yanayoendelea. Yaani mume wangu ametoka nyumbani amekasirika, amefula hatari. Kwa mimi sijui.
Unajua kama nimeshasikia akampiga mganga wa kienyeji, je, mimi nitakuwaje? Nafikiri itakuwa ni mbaya zaidi.
Sasa
So tutafute namna Shamsa. Mimi sitoweza nakwambia.
kwa unataka mimi nifanye nini Jafet?
Mimi na wewe tutafute namna ya kumkwepa yule, au mimi ni move on.
Nyamaza. Siku zote nimekwambia mimi ninakupenda. Kuna vitu adimu ambavyo mume wangu hana. Si umenielewa? Sasa ukiniambia eti mimi nataka ni move on, kirahisi rahisi tu inawezekanaje?
Shamsa, siwezi kuharibu maisha yangu panapowezekana kwamba kuachia.
Kwa ndo tulipofikia.
Shamsa,
Hivi wewe ni mwanaume gani unayeshindwa kupambania penzi lako? Ndio mimi ni mke wa mtu. Inajulikana mimi ni mke wa mtu ndio. Si unanielewa? Lakini ulivyokuwa unaniambia unanipenda, hata mimi nakupenda, ndio maana nashindwa kumove on kwa sababu nakupenda sana.
Eh? Vipi bwana ndugu yangu?
Ndugu yangu,
Vipi tena, mbona kwenye miti upo unaonekana kama uko kwenye dimbwi zito la mawazo? Shida nini ndugu yangu?
mtihani mkubwa sana.
Tatizo nini?
Nitokea kipindi ameondoka Tausi, yaani nimekuwa na matatizo makubwa mimi na mke wangu, yaani kila siku maugomvi, yaani anataka mimi niende mjini, wakati kijijini mimi nishapazoea, yaani tafalani, yaani ugomvi kila siku kila siku ugomvi, na amesema kabisa, yaani sipoenda mjini tunaachana kabisa.
Sema nini? Hawa wanawake hawa wakishakuwa mashoga hivi marafiki, wakiachana tu kidogo, muda wote akili zao zinakuwa zinaambatana. Mimi mwenyewe maisha kijijini hapa yashanishinda rafiki yangu. Hapa mwenyewe akili yangu yote inaanza kwenda mjini. Maisha ya shamba yashanishinda kabisa. Kwa badilika ndugu yangu, maisha ya shamba hivi hadi lini? Hebu twende mjini tukaangalie mambo mengine. Mjini kuzuri, hamna mtu ambaye hapendi kwenda mjini bana rafiki yangu. Usiwaze sana ila tafakari. Kama linakufaa twende mjini, ila kama likufai wewe endelea kubaki hapa.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, haina shida hiyo ndugu yangu.
Basi sawa rafiki yangu, mimi hivyo badilika, machangamka. Mimi ngoja niende kidogo hivi, nitakucheki.
Poa poa.
Ah bana, poa. Kwaheri.
Kilichokutoa ndani kuja kukaa hapa nini?
Ndani vyombo vichafu. Ndani mchanga umejaa kibao. Wewe umetoka hapo umekuja kujikalisha hapa kimya. Una matatizo gani? Sina ongea wewe, unaniangalia nini unisikii? Yaani uchafu wa shamba ndio unauleta hapa. Umetoka huko kwenu na uchafu chafu, yaani ndio unakuja kuleta hapa. Mimi kwangu pasafi, sitaki mambo ya uchafu. Ukiamka asubuhi, weka mazingira safi nje ukae nje. Lakini ndani umekuacha kuchafu, mainzi yamejaa, vyombo vyote vimejaa mainzi. Maana yake nini?
Hapana mama mdogo. Siko sawa. Na kinachonisumbua ni kichwa.
Hapana mama mdogo. Siko sawa. Kinachonisumbua ni kichwa. Kichwa hicho kina nini? Una maruania? Na kuuliza una maruania, una mashetani?
Nikiwa sawa nitafanya usafi mama mdogo.
Hapa kwangu sio pa kuumwa kichwa. Hapa ukija ni kazi tu. Yaani mimi niende huko nikahangaike, nirudi hapa, nioshe vyombo, nifanye usafi, nifagie, wewe umekaa tu. Unenepeane tu. Mimi nakonda, wewe unanenepa. Kuanzia leo ukiamka asubuhi anza kufanya usafi kwanza. Mimi hapa kwangu sio kwa kuja kujitekeza tekeza. Kujidekeza huko shamba huko. Tena usinijibu. Kimya. Pumbavu mkubwa.